Unajua mimi kama chairman wa Married Men Association of Kenya, huwa nikiona visa katika ndoa, mwanamume anateseka mpaka amefika kiwango cha kutuma barua, najua anaumia, amefinyika.
Ujue yenyewe amefinyika. Unajua wanaume hawaongeangi, Mwakideu, hata kama anafinyika.
Mwanamume, wanaume wao nyamaza.
Kwa hivyo ukiona ametoka, amejitokeza, ako pabaya.
Yes, ako pabaya, ako pabaya na anaumia na amefinyika.
Kabisa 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 kabisa.
Kuna wanaume wanafinywa mpaka akiongea iko kitu. When a man speaks out, ni kitu amejaribu sana kuzuia mwenyewe, kufight nayo kiume, lakini imemlemea.
Yes. Kabisa. Correct.
Imemlemea, amesema aingie kwenye Barua ya Milele aweze kushauriana na wanaume wenzake na wanadada wengine wanaosikiliza Milele na wanandoa wengine, na asikie maoni ikiwa atasurvive namna gani going forward.
Okay. Okay.
Jina ni Brian, anasema barua ni Brian.
Brian.
Na kuandika mambo mengi. Barua ni Brian. Mimi bibi ananipiga kila siku kama amelewa.
Ah, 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 ah.
Bibi ananipiga kila siku kama amelewa.
Wewe, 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 wewe. Hey.
Nimejaribu kumwacha na hataki, lakini mimi nimechoka.
Eh. Ay, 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 ay.
Naomba munisaidie.
Ah, pole Brayo yao.
Naomba munisaidie.
Munisaidie. Hey, Brayo yao. Bibi anamtandika mijeledi
Anampiga kila siku akiwa amelewa.
akiwa amelewa.
Akiwa amelewa tu Brian anajua basi leo ni siku ya kupigwa.
Ah, wacha tuizungumzie. Mwakideu, do you know there are a lot of men?
Eh?
Mimi najua rafiki yangu ambaye alikuwa pastor.
Ndio.
Mwakideu alikuwa anakuja huku hiyo siku sasa, kama amevaa kama hivi polo neck.
Ndio.
Najua imewaka kabisa 47 degrees. Namuuliza, na hii jua yote umevaa polo neck?
Ndio.
Akikufungulia hivi hapa amegwarwa, amegwarwa, amegwarwa na bibi yake. Anasema ni mke wangu ananitandika kabisa. Na Jumapili tuko mbele ya kanisa tukisema praise God. Praise God, amen.
Akiwa amepigwa jana usiku.
Akiwa amepigwa jana yake. So there are, huyu Brayo kitu anapitia si yeye peke yake.
Ndio. Wako wengine wengi.
Wanaume wanapitia mengi sana. Kama mimi kuna jirani yangu anapiga bwana yake mpaka anamtupa nje, bwana analala nje.
Ndio. What?
Bwana akikuja tu amebugia tu ameonja kidogo, mpaka namuuliza sasa unampigia nini swali?
Yes.
Hati huyo kazi yake ni kulewa tu. Sasa mtu akikuja akiwa amelewa na ni bwana yako, unampiga, anampiga mpaka anamtupa nje kabisa.
What?
Anamtupa nje. Saa zingine unapata ni jirani ndiye anamuokota, anaenda
Anamstiri pale.
anamsitiri, anamweka mahali alale. Mi naogopanga kumchota kwa sababu naweza kumchota kiukweli, nikimchota nitamchota.
Wa. Wa. Okay. Okay. Wacha tufunguke. Wacha tufungue roho yetu. Wacha tufungue roho yetu.
Kabisa.
Kama we ni mmoja wao na uko mahali na unasikiliza Milele FM na actually wewe unateseka jinsi Brian anateseka, sema nasi, fungua roho yako, sema nasi. Nambari yetu ya SMS ni 0794 83 1137. 0794 83 1137. In the